Habari zenyu? Mko poa? Tupokeni salamu ya handshake. Naitanga handshake ya hewa. Nisalimie salamu ya handshake tafadhali. Inaitangwa na ni kama kuna Mkamba hapa. Kuna mtu amekataa na hiyo mkono yangu, sijui ni nani huyo. Oh. Ameachilia finally, ameachilia finally. By the way, niko na furaha juu umefika hapa siku ya leo. Tupige Mungu makofi kutufikisha hapa siku ya leo. Ah, thank you very much. So, ushaikram namba ya mtu kwa kichwa, alafu ile time unaenda kuidial uandike kwa simu, badala ingie kwa simu yake inaingia kwa msee mwingine because ulidial vibaya. Has that thing ever happened to you? Hiyo kitu imenihappenia jana. Kuna namba fulani ya mganga nilikuwa nimekram na kichwa. Na maybe unashindwa namba ya mganga nilitoa wapi? Nilitoa kwa hizi poster zenye zibandikwa kwa mti ya stima. So jana venye nilikuwa nataka kumpigia, nikiandika kwa simu, nika confuse some digits. Such that badala niandike namba ya mganga, niliandika namba ya babangu, but sikuwa najua. So venye nilipiga simu mzee akasema, babangu akasema, "Halo." Na mimi nikasema, "Halo. Nazungumza na mganga Suleimani?" Babangu akaniambia, "KADUSKO. KADUSKO, huyo ni wewe. Huyo ni wewe KADUSKO." Venye nilisikia babangu amesema KADUSKO, huyo ni wewe, kwa akili zangu nikajiambia, aha, enyewe ni mganga ukweli. Yaani amejua jina yangu na sijamwambia. Amejua jina yangu na sijamwambia. Ah, enyewe ni mganga wa ukweli. Nikamwambia, "Mganga Suleimani, naam, wazungumza na KADUSKO." Babangu akaniambia, "KADUSKO. KADUSKO." Nikamwambia, "Mganga Suleimani, shida yangu ni niko na shida za nguvu za kiume." Babangu akaniambia, "Shindwe, nikitoka kazi nisikupate kwa hiyo nyumba, pepo. Nisikupate kwa hiyo nyumba." And by the way, I've come to realize something. You know, mkishatoka kila mtu, mkishafanya kazi kutoka asubuhi, ikishafika majioni, si mnapatana na mabeshte zenyu, mna discuss venye siku imekuwa, challenges zenye mmepitia, yani venye kazi ilikuwa. So I was trying to imagine, it is just an imagination, sawa sawa, it is an imagination. I was trying to imagine if pia gari zingekuwa na uwezo wa kuongea, such that zikishafanyishwa kazi siku mzima, kazi ya kubeba watu, ikishafika usiku zipelekwa parking, zinaweza ulizana venye kazi imekuwa, zile mbiene challenges zenye zimepitia. So unapata Kenya mpya imepakiwa kando ya Kenya mpya ingine, zinajuliana hali. Hey, ni aje brother? Ah, poa sana bro. Manze siku yako imekuwaje? Ah, mimi siku yangu imekuwa mbaya. Usikii nimeshinda police station. Mbona tena? Si ni driver alikuwa ananiendesha akiwa mlevi tukashikwa. Ah, huo driver ameniudhi manze. Alafu huo polisi mimi kenye inaniudhi na yeye. Mbona mimi alinishika na sikuwa mlevi? Si angeshika driver peke yake. Ah, mapolisi wakufanya poa. Na we brother, siku yako imekuwaje? Ah, mi brother, mi siku yangu haijakuwa poa. Makanga wameniudhi. Imagine kutoka asubuhi hadi jioni nimeshinda nikipigwa makofi. Mia makanga wananiudhingi. Kwani makanga hawezi sema beba, beba, beba bila kupiga mtu kofi? Ah, hakufanya poa. Hakufanya poa. Ndio tupigieni hizi gari makofi, ndio ziutubeba. Si ndio? Hizi gari ndio ziutubeba. And by the way, if you are a businessman, especially kama wewe ni hawker na unauzanga vitu zako ndani ya gari, I've come to realize lazima utumie your common sense sana. Because jana tuko ndani ya Kenya mpya, hawker akaingia kuuza maji. Kata kiu na shilingi yako 30, kata kiu na shilingi yako 30, kata kiu na shilingi yako 30. Kidogo kidogo, hawker mwingine akaingia in the same same bus. Pia alikuwa anauza maji juu tulisikia amesema, "Maji toka Mombasa shilingi 20, maji toka Mombasa shilingi 20, maji toka Mombasa shilingi 20." Huo kwa maji 30 akaambiwa kwa Mombasa, "Ah, brother, manzi hakuwezi enda hivi. Hebu shuka hii gari, hii gari si yako. Nitauzaje kwa hii gari na pia uze kwa hii gari? Hebu shuka." Kwa Mombasa akamwambia, "Ndugu yangu, usiniambie nishuke kwa ile gari manake si lako. Na mimi hata unijui, mimi naitwa Abduba, nikatoka Mombasa kwa familia wachawi. Na ukiendelea kuniambia nishuke nakuambia nitakupuliza. Ugeuke chupa ya maji nikuuze pamoja na hayangu. Na wewe ndio wapaswa kushuka, washuka ama haushuki?" Nakwambia ilibidi huo hawker ameshuka. But venye alishuka hivi immediately. That's why nakwambia kufanya biashara ndani ya gari, you are supposed to use your common sense. Huo hawker akatuambia, "Wachani niwaambie watu wa Nairobi. Kusema ukweli mimi sijatoka Mombasa, nimetoka Murang'a, naitwa Kamande. Nilikuwa Na mshtua hadi ashuke, nibaki ndani ya gari nikiuzia maji peke yangu. Maji bao bao mao bao matinywe mae hauneke nywa mae bao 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 mae bao bao mae bao bao mae. Nakwambia huo hawker tulimpigia makofi. The reason being he was creative just like mapasta hao wenye hubiri ndani ya gari. Because tangu COVID-19 kuja Kenya, mapasta wamekuwa very creative hao wenye hubiri ndani ya gari. Juu kitambo before COVID-19 gari ilikuwa inaingia watu wengi, so unapata watu kutoa sadaka inakuwa mingi. But siku hizi gari haijaangi watu, so sadaka ni kidogo. But kuna mapasta wajanja. Wakiona sadaka ni kiasi, they do something extra in order to get some more money. Kama juzi tuko ndani ya gari, pasta akahubiri, venye tulitoa sadaka kaona ni kidogo, akatuambia, "Mandugu na madada, mnajua vizuri Yesu alikuanga na talanta, yani gift mbili. Talanta yake ya kwanza ilikuanga kuhubiri na ya pili ilikuanga kuperform miracle. Na pia mimi kama mchungaji niko na talanta mbili. Talanta yangu ya kwanza ni kuhubiri na ya pili ni kukaranga njugu. Na hizo njugu nimekuja nazo, ukiwa na shilingi yako 20 unaweza ni promote. Njugu mbao mbao, mbao mbao njugu, mbao mbao njugu, mbao mbao njugu. Mbao mbao njugu, mbao mbao njugu, mbao mbao njugu. Hizi ukikula huwezi shikwa na corona, manake nikipika nikazimwagilia ka sanitizer. Mbao mbao njugu, mbao mbao njugu. Tukampromote. But kenye ilitushtua ni ati gari ilienda for 30 minutes, lakini pastor hajashuka gari. Anatuangalia tu tukikula njugu. Ndio jamaa fulani alikuwa amekaa kando yangu, nikasikia amesema, "Pastor, ai, kwani hizi njugu umetuuzia ziko na nini? Nasikia nikiumwa na tumbo." Pastor akasema, "Mandugu na madada, sijashuka ile gari manake Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza na mimi. Roho alikuwa ananiambia kwamba pahali ambapo nimeuziwa hizi njugu, niliuziwa njugu ambazo zimeoza, na nyinyi wote mtaumwa na tumbo kama yule jamaa. Lakini msijali mandugu, kuna dawa za tumbo ambazo nauza hapa. Ukiwa na shilingi yako 10 unaweza ni promote. Dawa ya tumbo 10 10, dawa za tumbo 10 10." Thank you, that was my time.